Tumalizie na hili teacher. Ulizungumzia sana kwa urefu na kama mtu amepitwa hapa anaweza akaenda kutizama kwenye rekodi zetu. Teacher alizungumza kwa urefu sana kuhusiana na mambo ya albums na uhalisia wa kile ambacho Marioo alikilalamika. Barnaba alikuja kumjibu bwana, amesema mdogo wangu ehe, album ilikuwa na nyimbo 1, 2, 3 na Njoma Sayuni akiwa na Joel Lwaga aliitaja bwana kama moja ya hit songs.
Kweli.
Na hapa pia hata ambao alifanya na Marioo hakuiacha, aliitaja vile vile, na alichokizungumza ni kwamba kama unadhani hii inakuuma, unastahili mimi tuzo nenda kubadilisha jina, itaandikwa wewe ndo msanii, ndo albamu yako bora na inakuletea.
Kweli.
Hiyo namba moja. Namba mbili, Whozu bwana akaja katania kabisa pale kwamba Marioo, mbona albamu bado iko kwa Mopao, nanili tuzo bado iko kwa Mopao huku bwana nakuletea. Wakati huo huo, badly enough Marioo hajajibu chochote, yuko busy anashare mtoto wake. By the way, hongera Toto Badi kupata mtoto pamoja na mwanadada Paula.
Yes.
Yeye anafurahia kuitwa baba. Hii ina maana gani teacher? Na comment yako ni hipi kwenye hili ambalo kwanza, je, Barnaba alikuwa sahihi kufanya kile alichokifanya au alitakiwa ajibu kiutu uzima tu? Though Aba amezungumza pia kwamba kwake kwa alichokifanya Barnaba ni kama ni disrespect kwa Marioo.
Binafsi Barnaba aliamua kutembea na upepo ili kazi yake ya Nibusu iende.
Mike.
Mimi binafsi kwa vile ninavyotazama soko la muziki na nalijua.
Ah, wow, jamaa.
Stimelea analijua soko la muziki.
There is no serious issue there.
Yaani hakukuwa na serious issue zaidi ya Barnaba kwa sababu ashatembea upepo wa ndoa yake kwa nyimbo yake ya Nibusu ambayo amemshirikisha Yammi. Of course ni bonge moja ya nyimbo ya mapenzi, lakini pia alikuwa anataka aendelee kutembea na ule upepo wa ile tuzo kwenye yale malalamiko ya Marioo.
Yeah, mina.
Kama unavyokumbuka mpaka naibu waziri alijibu malalamiko yake yamesikilizwa baada ya mwenyewe kutiza.
Yamesikilizwa. Anasema ana hoja.
Yeah, amesikilizwa.
Amesikilizwa.
Kwa mwaka huu kutakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Alizingatia makubwa.
So mimi binafsi, mimi kwangu kulikuwa hakuna la maana zaidi ya Barnaba. Hii inaongea wazi, alitembelea upepo, alikuwa anataka kiki ili ngoma yake azidi kuongelewa na ngoma yake izidi kwenda zaidi. That's it. Hakuna la ajabu pale, na ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah.
So nimefurahi pia kuto kujibu kwa sababu kwa Marioo, kwa sababu Marioo hakutaja jina la either album au msanii husika. That's why nikakwambia hiyo ni kiki, ndio maana Barnaba yeye akaja mbio, even though alikuwa na hoja ya kujibu kwa sababu ni albamu yake.
Kwa sababu albamu ya kwake na
Yes. Lakini pia ukija kwenye mazungumzo yale aliongea Marioo, hata Makonde pia angeweza kuongea. Si umeelewa? Tena nisikufiche. Kwa Makonde inawezekana hasingeongea, lakini mashabiki wangeongea. Kwa sababu mashabiki walishaanza kuongea mpaka alipokuja kupewa tuzo ya mwisho.
Na walishaongea.
Kumbuka tuzo ya mwisho kutolewa ilikuwa ndio ya Makonde, msanii bora.
Msanii bora wa kiume.
Si umeelewa? Lakini reality uliona hadi mle mle ndani watu wakashauku. Si umeelewa? Kwa hiyo hata Makonde pia alikuwa na haki ya kusema vile kwa sababu albamu yake karibia ngoma 7 zilienda mjini. Made Fast. Si ndio?
Yes.
Albamu ya kwanza ikawa Afro East, ikaja High School, Made for Us. Ngoma karibia 7.
Ilikuwa.
Na ana uwezo wa kuzitaja mpaka kesho.
Kuna Visit Bongo.
Yeah. Si umeelewa? Achana Visit Bongo bado mpya ya mwaka jana ile ilikuwa inashindanishwa.
Ah, okay, unazungumzia ile. Ah, yes. Kwenye ushindani ule na.
Made for Us ilikuwa na ngoma karibia 7. Kulikuwa na Mua Nitaubeba ambao wengi hawakuelewa, walikuja kuielewa ilipotolewa video.
Nitaubeba. Video.
Kuna Mua ambao yuko huyu video vixen sasa anacheza movie na ni moja
Sophie ameloa au?
achana ameloa. Huyu nani msanii huyu alikuwa mpaka chini ya lebo ya D'banj Mtanzania. Huyu dada achana na Daina.
Mtanzania Daina. D'banj namjuaga Dayna Nyange.
Na huyu
Ah, Feza Kesi.
Feza Kesi.
Yes, Feza Kesi sio Daina. Daina alikuwa karibu na Davido.
Tuziko yote. Mbona ule mua watu wamoja kuelewa baada ya kutoa video, nyimbo ya pili unatajia. Raha jipe mwenyewe. Sawa, kuna raha jipe mwenyewe, nyimbo ya tatu hiyo.
Ehe.
Sio mwenyewe, raha jipe mwenyewe. Sawa, best friend.
Inaitwa mwenyewe ile, yes.
Best friend ameloa. Ngapi hizo? 5 hizo. Si umeelewa? Ukitoka hapo njoo kuna teacher.
Okay.
Upo. Na mengine mengine ni moja album. Ndio ng'ombe kipimo peke yake ilikuwa.
Hakitoshi.
Kwa tukija huko
Turudi kwa Barnaba. Ni kitu gani alitakiwa akifanye baada ya ujumbe wa Marioo?
cha kufanya Barnaba kwake yeye, mimi sikuona haja yeye kujibu. Kama choice tayari ishakuwa imefanyika kwamba album bora ni Love Sound Different.
Na hiki alichokiandika Barnaba kina tafsiri gani kwa waandaji wa tuzo? It means Marioo na Barnaba wote hawana imani na walioandaa tuzo. Kama wewe unajiamini Barnaba, you were the best, kuna haja gani ya kurejesha tuzo?
Hilo tu. Na kulikuwa kuna haja gani ya kujibu? Kama wewe uliamini kwamba albamu yako ilistahili, kulikuwa na haja gani ya kujibu? Kulikuwa hakuna haja ya kulijibu wala kurejesha ile tuzo. Na hiyo kuhusu kwamba waandaaji wa tuzo hawaaminiki, sio kwa Marioo na uongozi wake.
Yeah, tushazungumza wengi.
Mimi mwenyewe binafsi, mimi mwenyewe binafsi ni mtu ambaye siamini.
Tunafanya transformation lakini saizi.
Sijawahi kuamini, yes. Kwa sasa baada ya kutokea ile tukio, baada ya kumaliza ugawaji wa tuzo, ndo nitatoa comments zangu.
Na ukiangalia ndo kwanza mara ya pili tu jamani.
Yes, na
Tunaendelea kufanya mabadiliko.
nitatoa comments zangu baada ya kumaliza. Sasa hizi na zip my mouth.
Yes.
Ila nitatoa. But kulikuwa kuna haja ya kujibu kama yeye anaamini albamu yake ilikuwa bora na alijibu. Na aliweka pale mpaka mfano wa ngoma ambazo zimeenda mjini. Of course ni 5, 4 si 5, sawa, lakini kulikuwa kuna haja ya kuzijibu.
Kikubwa vijana waendelee kufanya kazi, wote ni waandishi wazuri, kazi zaidi.
Kubwa kazi ya kwa sababu exact. Yes.
La mwisho kabisa teacher, tunaomba muda wako bwana. Baada ya album kuzinduliwa, na ingewezekana nadhani baada ya kutoka kule, kama si Jumapili basi hata Jumatatu, tukupe time ya kuisikiliza. Tunaomba muda wako wa uchambuzi wa album. Je, muda tutaupata? Naomba uzungumze na waandishi hapo na wadau wa Hatua.
Yes. I promise. I promise. Hii albamu sasa
Tutaichambua katika misingi mingapi, series ngapi?
Visit Bongo sikuichambua. Ila hii ya sasa ya Mwesi album baada na nitaitegea sikio mpaka asubuhi kuna kucha. Jumatatu. Jumapili nitaomba muda ule wote nisikurupuke.
Kureview na
Sitaki kukurupuka siku zote. Niitegea sikio vizuri kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho. Then nitakuja kwenye uchambuzi wa nyimbo ipi bora. Nitakuja kutoa utabiri wangu nyimbo zipi katika ile album zitaenda mjini, nyimbo zipi kali na nyimbo zipi wapi pa kufanyia marekebisho.
Zitaenda. Marekebisho. Mimi naomba tusaidie pia kitu kingine kwamba ubunifu, angalia ubunifu kwenye uzinduzi, ubunifu upi umefanyika, ambapo pia tutakuwa na kongole kwa Majizo pamoja na timu yake, Harmonize mwenyewe na timu yake, lakini pia ubunifu uliotumika katika kuandaa nyimbo.
Sida. Lazima nitaangalia. Yaani in advance watarajia uchambuzi kuanzia kwenye tukio lenyewe la uzinduzi, kuanzia ubunifu, sound system, upangiliaji wa matukio, kila kitu total kwenye tukio, na kubwa zaidi uchambuzi wa album yote.
Na ila kikubwa album.
Yaani sikio niko live. Tegea sikio, nitaongea masaa hata 10. Najiachia sana, ila nitachambulia kitu kilicho bora. Hilo tarajia na siwaangushi kwa sasa.
Anyway, hilo tarajia na siwaangushi kwa sasa. Kwa hiyo nadhani kikubwa ambacho mimi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji tunataka kukifanya ni kuandaa muda wetu, lakini pia kuipa muda na sikio hii album itoke kwanza, tujue Makonde tunaenda kumlima wapi, tunaenda kumsema wapi na kumpongeza katika sehemu gani. Hii ni Hatua TV, anaitwa Teacher Officially katika mitandao yake yote ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook page yake.